Kolela.
Rebeka.
Shehe.
Rebeka yahe.
Kumbe upo huko?
Nipo huku yahe. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam bwana.
Niambie.
Ah, unaendelea na dawa huko?
Huku naendelea na darasa yahe.
Aha, sasa mimi hapa nimekuja Shehe Makolela. Taarifa zako wewe bwana mimi ninazo. Ehe. Taarifa zako nimesikia kwa Shehe Mudi, Shehe Ali kwamba mimi unafikia taarifa zako kwa sababu mimi sitaki kufunga Ramadhani Shehe. Hili jambo nimekuja hapa kukuambia kwa sababu mimi jambo mimi silipendi. Kama kuto kufunga nimeamua nimeridhia mimi mwenyewe kwenye nafsi yangu. Ehe. Kwa hiyo ninachokuomba niache kama nilivyo. Sawa? Sitaki bambamba. Nimekuja hapa kwa hilo tu basi.
Sasa ndugu yangu hujajitambulisha, wewe unaitwa nani?
Mimi jina langu kabisa walionipa na wazee wangu mimi ni Islam. Sasa la mtaani mimi unaniita Dogo Sila kama unavyoniona, si unajua?
Islamu. Sasa huo ni uhuni, wewe ni Islamu. Kama ni Islamu wewe ni Muislamu. Kwa nini mwezi huu wa Ramadhani wafanya maasi?
Aski vipi yani?
Yaani wewe umogopi Mola wako, ujue ya kwamba kufunga Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu.
Kufunga lazima. Yaani mimi kunipangia mimi cha kuposti kweli mimi?
Ndiyo, kufunga lazima, kwa sababu Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, nyie mlioamini, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga waliokuwa kabla yenu. Kufunga ni lazima ndugu yangu,
Lazima.
ni lazima kabisa. Na pia Mtume akasema kwa yule ambaye mwenye kufunga, waman sama ramadhana imana, mwenye kufunga hiyo Ramadhani kwa imani, wahitisaban, na akatafuta thawabu na akatenda thawabu, akawasaidia watu kutoa, Mwenyezi Mungu atamfutia mazambi yake yaliyotangulia yake. Ili shehe unalichukuliaje hili? Unapingana wewe na Allah na mtume wake. Inatakiwa uelimike. Hivi unavyovaa hivi nini hivi vitu vifupi vifupi yake, wewe ni Muislamu yake.
Samahani Shehe Makolela, samahani. Ndio, nakuelewa vizuri, nakupata vizuri. Na niseme kama hilo jambo uliloongea kama limenigusa hivi. Ehe. Ingawa yani nilichukia niliposikia kwamba wewe ndio unatoa taarifa hizo, ila niseme tu nimekuelewa.
Sasa bila kunaelewa, inatakiwa ujiunge hapa kusoma. Sasa mie wewe nitakupatia zawadi.
Zawadi, utanipatia zawadi?
Twende nikakupatia hiyo zawadi yake.
Kichelewa. Nikachukue zawadi.
Haya, sasa twende huku nikakutambulishe na vijana wangu.
Sawa sawa.
Asalamu alaykum.
Salamu alaykum.
Karibu sana ndugu yangu. Wanafunzi wangu.
Naam.
Leo nimepatwa na ugeni. Ugeni wenyewe ni ndugu yetu katika Uislamu, Islamu. Wanamuita Islamu. Huyu hapa ni ndugu yetu, jina lake anaitwa Islamu.
Na Shehe Mudi.
Naam. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salaam.
Heri. Basi inshallah.
Inshallah.
Basi basi shukrani Sheikh kwa kubadilika.
Nashukuru. Karibu Shehe. Asante. Nashukuru kwa kweli.
Karibu kabisa shehe.
Ndio.
Sasa hapa shehe, kinachohitajika wewe kila siku katika vipindi vingine huwe unahudhuria kuja kusoma
Ndio.
Qur'ani ili upate kumwelewa Allah, kumsoma Mola wako na mtume wako, ili uweze kuishi vizuri na watu mitaani na wazazi wako. Sawa yahe?
Nakupata Shehe Makolela.
Sasa baadaye alasiri jioni utakuja.
Nije.
Uje kuanza darasa.
Mimi niseme nashukuru sana. Nashukuru Sheikh Makolela kwa ulichokifanya hiki, Mungu akulipe kwa kweli.
Si insha Allah.
Nashukuru. Basi sasa mimi ngoja kwanza nielekee nyumbani nikamwangalie mke wangu kwanza, maana hili jambo la heri sana.
Basi Allah akufanyie wepesi hiyo jioni uje usie ya mitini, itakuwa mtihani.
Basi inshallah Sheikh.
Ila shehe, mimi niliomba huyu niachie, nitakuwa namfundisha mimi.
Hiyo jioni akija basi utamfundisha.
Basi inshallah shehe.
Inshallah.
Nashukuru sana.
Inshallah shehe, ukubali ombi langu.
Karibu shehe.
Mabinti bye.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Ah, Sila, nakuaje Sila?
Kwanza
Niambie Sila. Heri kufanyaje?
Sheikh. Hey, kufanya?
Heri hii.
Nakusali.
Inakuwaje show kali? Ndio hivyo mzee, tunatembea na mwendo huo, show kali.
Hapana, hapana sheikh. Mimi kama unavyoniona sasa hivi Ni hivi unaenda wapi?
Ah, naenda zangu hapo studio mara moja. Kuna mtu kanipigia simu anahitaji collab na mimi, kwa hiyo nikaona so far ngoja nimpandie jamaa nikakutana nao.
Studio tena.
Naenda studio kama kawaida. Vipi wewe leo utoboi?
Kijana. Hivi nitoboe kwa hali kama, hebu niangalie kwanza jinsi ilivyo. Na mambo, hebu simamisha kwanza kelele bwana wewe.
Kwa lipi she? Ah, sawa sawa, nakusikia.
Unaacha kusikiliza mawaidha. Hivi wewe unasikiliza nini? VMJ nini? She.
Ah, Sila, dharau hizo ndugu yangu.
So kwanza mi hapana.
Kwanza nikupe habari kuhusu mchongo wa Lindi, unajua uko vipi?
Kwanza mi nikutoe kwamba mimi jina langu mimi ni Islam. So Sila. Tamka Islam.
Ah, Sila, dharau ndugu yangu. Hizo ni dharau ndugu yangu.
Hapana, sio dharau shehe. Sio dharau shehe wangu, ni kweli wewe.
Ah, Sila, unafeli ndugu yangu. Vipi bwana?
Mimi shehe nilikuwa natoka kwa bwana Shehe Makolela.
Au usiniite shehe, sema Lavadi Captain mtumbadi eh?
Wewe ni shehe, wewe ni shehe kijana.
Yeah.
Nini? Badilika kijana. Hivi maisha mpaka lini? Sasa angalia swali unavyovaa. Shehe. Hii nini sasa? Mpira namna hii. Badilika shehe. Hivi mimi nilienda huko bwana, nilienda nilimcharukia kweli kweli, nimefika hapa amenipa dawa ya kutosha. Ndio unavyoniona hivi hivi zawadi kanipa wewe na kofia. Sasa nini shehe wangu? Unacheka?
Sila unazingua, Sila unazingua ndugu yangu.
Hapana, mimi sizingui.
Kwa hiyo sijui kwa nikuulize kitu. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwenye mziki umeshaachana na mziki.
Yaani kabisa kabisa. Yaani hapo ukiniambia mimi mawaidha, mwanzo mwisho.
Sila, umekutana nini ndugu yangu? Ujue Sila, mimi nakutegemea sana, wewe ni kiungo changu ndugu yangu.
Ni kweli, ni kweli. Ulikuwa unanitemegea hela kwa sasa. Yaani hiyo ondoa kabisa akilini mwako. Maswala sijui kufanyeje hivi na hivi, hapana. Mimi sasa hivi ni msikitini na mimi, Ramadhani na mimi, unaponiona hapa. Mimi sasa.
Shehe, umekutana nini wewe? Ujue sikia, nikwambie nikupe kitu kimoja. Ujue kwenye maisha ya mziki, mimi nilichogundua mimi kwanza, wewe umekutwa na tamaa. Kwa sababu ulihisi kwamba kwenye mziki ukiingia unafikia na kutoboa moja kwa moja. Mziki lazima uaswe ndugu yangu, lazima uaswe. Mwisho wa siku unafanikiwa. Hata kina Diamond hawakufikia kutoboa. Msikie. Sasa ndugu yangu, kitu gani ambacho kimekukuta wewe mpaka leo hii wewe unabadilika ghafla? Mimi najua kwamba ulihisi kwamba ukiingia huko fast utakuwa unapiga hela na unapata kujulikana. Ila sasa mziki hautaki hivyo. Ndugu yangu, mziki unahitaji ni subira. Ungekuwa na subira, mwisho wa siku tunafanya mambo yetu, tunaandaa mipango taratibu, mwisho wa siku tunakuja tunatoboa. Hivi leo hii ndugu yangu nakuja kwenye muonekano unasema kwamba mimi nisharudi kwa shehe, sijui shehe ameniambia hivi, kwa hiyo nimeamua nifunge Ramadhani na mimi.
Sasa ni
Kanzu ndugu yangu, angalia kanzu. Ah, mambo ya vijola hayo.
ya hapa.
Ah, sio nzao vijola.
Wewe bwana tulia. Wewe bwana tulia kwa tulia.
Ah, vijola hivyo ndugu yangu.
Unajua tena? She.
Wewe unazingua ndugu yangu. Wewe Sila ni msanii, eh?
Hapana.
Vitu gani hivi?
Unanikosea, unanikosea.
Sila wewe ulikuwa ni mtu ambao kuvaa suruali yani ile makadeti ndugu yangu, eh, kitu gani tena?
Tamka nimekuambia. Hebu nisikilize bwana mdogo, nisikilize bwana mdogo, nisikilize. Nishakwambia tamka mwanzo, yaani tamka jina kwamba ita Islam, usite Devusia. Ushanielewa? Nishakwambia mambo sasa hivi mimi sinaga.
Sema poa, unakula muda wangu, endelea na Mungu wako na endelea na kufunga Ramadhani, kaa na njia, mimi naenda kula naondoka zangu.
Ila bwana huyu jamaa. Huyu jamaa huyu.
Mungu kwa kweli amsimamie. Sasa muangalie kwanza miondoko wake. Yaani anakuwa kama yule jamaa yule.
Hapotoka sila.
Sawa. Acha Mungu.
Shekhe, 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 shekhe. Ah. Hebu njoo kwanza, njoo. Njoo, njoo. Kijana njoo. Kwa hiyo kijana, wewe ndio ambaye unanivunjia mahindi yangu mshambani.
Hamna, sema si unajua hii hapa siku ya ngapi, kama sita hivi mimi mwenyewe sijala. Kwa hiyo nikapita hapa nikaona da kuna kitu fulani hivi mimi mwenyewe kikanistua, ndio maana
Sasa shekhe, wewe kama ujala hizo siku sita, kwa nini usije nyumbani ukaja kuniambia kuwa una shida?
sema hilo ndo nilipitiwa, kwa sababu ningekuja huko kwako kuwezekana usingenipa. Kwa hiyo mimi nikaona
Hapana shekhe, hususa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ipendezi bwana. Mimi shamba langu hili kila siku nikija wakuta mahindi kweli yavunjwa. Kumbe wewe shekhe ndio wafanya hivi vitu, haipendezi bwana. Ni vizuri uje kuniomba kwamba shekhe, mimi sijapata riziki siku sita, kwa hiyo naomba unisaidie angalau nikapate riziki, lakini si hali hii ya kuiba shekhe. Sasa shekhe, subhanallah, si hali mzuri.
leo tu
Sasa shekhe, ninachokuambia kwa sababu tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hiki kitendo mimi sijafurahishwa nacho. Kwa hiyo ninachokuomba shekhe, safari nyingine usije karudia hivi. Leo nakuachia kwa sababu umeniambia hujapata riziki na ninakuona kabisa sura yako inaashiria kabisa kama bado hujapata riziki.
yani sijala, unasikia
Kwa hiyo hii tabia isiendelee. Sawa shehe? Basi ondoka, ila hii tabia isiendelee.
sawa,
Ikiendelea tutafikishana pabaya shehe.
haina shida,
Sije kakupigia dua ukazuka chura.
asante.
Haya. Huyo kijana huyu aleta madhira kweli. Yaani abogoa kweli, yani si. Kwa nipate kidogo ya kwenda kupata futari leo jioni.
Wangu.
Be.
Nimekau.
Karibu.
Inshallah, inshallah. Hebu kanichukulie kiti kwanza.
Nikakuchukulia kiti ukae.
Ya. Ngoja. Niki. Niki. Ile kwa mama kakupikia huko.
Karibu hapa mume wangu.
Inshallah.
Karibu.
Chukua bwana.
Karibu. Za heri.
Salama vipi?
Safi tu, shikamoo.
Mbona salama?
Salama, sijui uendako.
Niendako kama unavyoniona mke wangu.
Mhm.
Ni jambo la kushukuru. Nilienda kwa hasira yani ambayo sikutarajia kwamba nitakuwa hali.
Ndiyo.
Nikakutana na yule bwana, nilienda kwa shehe.
Mhm.
Nilimfuata nikamwambia nikamwambia wewe bwana, inakuwaje?
Ndiyo. Mm.
Mbona taarifa zangu unaziwekea na unazisambaza inakuwaje?
Ulisambaza kivipi?
Ndio kama wewe ulivyoona unatoka unaenda kwa marafiki zako unawatangazia kama hivyo, mimi sitaki kufunga Ramadhani. Ni kweli mimi nimeenda kwa shehe, amenipa dawa, ndio kama unavyoniona amenipa kanzu na hii kofia.
Sasa. Mm. Mhm. Ndiyo.
Wewe mke wangu mimi kama unavyoniona nimeamua kumrudia Allah wangu.
Sasa hapo mume wangu huoni raha.
Naona raha na ndio maana nimekujia mke wangu leo, nimekuja kwa utaratibu namna hii.
Na mimi leo isitoshe mwenyewe umeninogea hatari kwa jinsi ulivyovaa.
Ndio.
Ndiyo.
Kinywaji ndo basi.
Ndiyo.
Basi sawa. Mimi ngoja nielekee ndani nikachukua kidogo. Ile pale hela pale mezani ipo.
Ipo tu.
Basi ngoja nikachukue nikanunue futari kidogo maana mambo ya kheri.
Haya. Haya.
Ai. Mzee,
Mjukuu wangu.
habari za asubuhi.
Sawa, viazi.
Salama, sijui wewe endaje na hali.
Mjukuu wangu, hali si nzuri. Hali sio nzuri kabisa. Maji yanakuwa mazito kupita shingoni. Naumwa sana mjukuu wangu.
Kwa sababu kinachozidi sana nini?
Mjukuu wangu, naona kama muda wangu umefika tu, maana hali tu ghafla hapa kuoni vitu havipiti.
Taratibu basi, taratibu.
Mjukuu wangu, mimi siponi.
Hapana babu, usikate tamaa, utapona tu.
Hali si nzuri kabisa.
Mwenyezi Mungu anajua utapona babu.
Hebu kidogo nipe maji ya kunywa. Hebu nani? Chukua dawa pale. Niache tu chumba mwangu pale.
Haya basi babu, tulia kwanza, tulia vizuri.
Ai, siponi jamani.
Babu utapona.
Ai.